Najsi ya 13 ndio tunaingia leo. Alkalbu, mbwa. Alkalbu, mbwa. Wa huwa najsun, mbwa ni najsi. Wayajibu ghaslu, na inawajibika kukoshwa, ma wala ghafihi, kile alichokiramba ndani yake, saba marati, kinawajibika kikoshwe mara saba. Mbwa ni najsi, na kile ambacho kakiramba yeye basi kinawajibika kikoshwe mara saba. Anasema katika najsi nambari 13, alkalbu ni mbwa, wa huwa najsun, na mbwa ni najsi. Wayajibu ghaslu ma walagha fihi, na itawajibika kukoshwa kile kilichorambwa ndani yake na mbwa, kinawajibika kikoshwe saba marati, mara saba. Ulahunna, la mwanzo katika hayo saba, biturabi, utumiwe mchanga katika kukoshwa. Ulahunna, kosho la kwanza katika hayo saba, biturabi, lichanganywe na mchanga, ndiyo utoharishaji wa kile ambacho kimerambwa na mbwa. Lihadithi Abi Huraira, kwa ushahidi wa hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, Allah amridhie, kala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani juu yake, tuhuru inai ahadikum, kutoharika kwa chombo cha mmoja wenu. Tuhuru inai ahadikum, kutoharika kwa chombo cha mmoja wenu. Idha walagha fihi alkalbu, kitaporambwa ndani yake na mbwa, an yaghsilahu, basi ni kukikosha chombo hicho, saba marati, mara saba. Ulahunna, la mwanzo katika hayo saba, biturabi, lichanganywe na mchanga, yani usugulie mchanga. Sabuni peke yake haitoshi. Hadithi rawahu Muslim, imepokewa na Imam Muslim wa Ahmad na Ahmadi wa Abu Daudi na Abu Daudi wal Baihaqi na Baihaqi. Walau walagha fi inai fihi taamun, hapo imeisha eh? Sasa walau walagha, ikitokea mbwa kama karamba, fi inain, karamba kwenye chombo, fihi, ndani ya chombo hicho, taamun jamid, kuna chakula lakini jamid ni kikavu kikavu, chakula kikavu kikavu, ubwabwa mfano, muhogo, ugali, ndio vyakula vikavu vikavu eh? Isiwe uji, uji si kikavu kikavu. Karamba au kanusa kwenye chakula chombo ambacho fihi taamu jamid, ndani yake chombo hicho kuna chakula kigumugumu, basi hukumu yake ulqiya, inatakiwa itolewe ma ile sehemu ambayo asabahu, aliyoigusa yeye katika kuramba, wa ma haulahu, na zile sehemu za pembezoni mwake. Kwa mfano karamba hapa, basi patolewe hapa na pembezoni zaidi. Sio inafahamika eh? Usije ukatoa pale tu, utoe pale aliporamba na pembezoni mwake, uchote kile chakula pale aliporamba na pembezoni mote, chote kile ndio kinatolewa. Kilichobakia kama unataka kutumia basi sheria inakuruhusu, lakini kiwe jamid, kinakuwa hakijanajisika chote eh? Unatoa tu ile sehemu na zile sehemu za pembeni pembeni. Ile kwenda na pembeni pembeni ni akiba, kwa sababu sio ukatoa pale tu ukaja ukawa umebakisha bakisha na sehemu nyingine. Kwa unatoa ile eneo ambapo karamba na sehemu za pembezoni mwake, unachota kile chakula hicho ndo kitakuwa kifai, unatupa, kilichobakia kinafaa kwa matumizi. Walau walagha fi ina'in, kama ataramba kwenye chombo, fihi taamun, ambacho ndani ya chombo hicho kuna chakula jamid kikavu, ulqiya, kitatolewa ma kile chakula ambacho asabahu, alichokigusa yeye, wa ma haulahu, na zile sehemu za pembezoni mwake, wantafaa bilbaqi, na watu watanufaika na kilichobaki.
Tena watanufaika na kilichobaki ala taharatihi sabiqa, juu ya utohara wake ule ule uliotangulia. Maanake chakula asili yake mwanzo kilikuwa tohara, basi kile kilichobaki watanufaika nacho binadamu, tena watanufaika nacho ala taharatihi asabiqa, juu ya utohara wake ule ule uliotangulia. Amma sha'ru alkalb, ama manyoya ya mbwa, fal adhharu, katika kauli iliyo wazi zaidi, annahu tahirun, kwamba ni tohara. Hii jamani inakwenda kama ile nyuma tulipita manyoya ya nguruwe, kama kumbuka. Manyoya ya nguruwe tulipita manyoya ya nguruwe kwamba wako wengine wameona kwamba nguruwe najisi, lakini manyoya yake yanaweza yakatumiwa, akasema wengine sijui yakoshwe na hivi. Tulizungumza kwamba yanatengenezewa furshati brush zile. Sasa hata na za meno unaweza kuja ukanunua mswaki wako shekhe, siku nyingine unatengenezewa manyoya ya nguruwe na ukajisifia umpata mswaki mzuri wa bei kubwa. Sasa na manyoya ya mbwa kuna ikhtilafu, maulama wanasema mbwa wanakubaliana kwamba ni najisi, lakini manyoya yake wamekhtalifiana, wengine wanasema najisi, wengine wanasema si najisi. Katika kauli anasema shekhe iliyokuwa dhahir zaidi kwamba manyoya yake si najisi. Tuko pamoja? Sasa katika kusoma basi unatakiwa unaposoma, nitumie maneno ya vijana, unatakiwa na wewe ujiongeze. Kuna mambo na wewe unatakiwa ujiongeze. Usichukue tu kwa kuwa shekhe kasema hivi tena wewe ubebe hata kama haielekei, kwa sababu shekhe ni binadamu. Sasa wapo waliosema kwamba manyoya ya mbwa ni tohara na wako waliosema si tohara, na kila mmoja anatoa dalili yake, na dalili ni zikiakili tu, sawa eh? Waliosema kuwa ni tohara wanasema kwa sababu mbwa najisi yake iko kwenye pua na mdomo wake, mwili wake kama mwili wake huku, kama atakugusa mathalan huku kwenye mwili huku haja kunajisisha, tatizo liko kwenye ile kinywa chake. Kwa hiyo ndio maana wakaona kwamba manyoya hayahusiana kitu hicho, lakini wengine wakasema a, mbwa wote bwana na manyoya pia hayafai. Kwa nini? Wakasema sawa, nyesi mnasema tatizo la mbwa liko hapa. Sasa tatizo kama liko hapa, mbwa ana tabia kujirambaramba, hata akiwashwa na sehemu kujikuna kwake hana mkono wa kujikunia, hujikuna kwa ile ile, anajitafuna tafuna hivi. Kwa hiyo ina maana hayo manyoya yanakuwa mara nyingi sana yanachafuliwa nayo. Jamaa, tunafahamiana uzuri? Sasa unatakiwa na wewe ujiengeze. Utafuata msimamo upi? Mimi usiniulize upi uliokuwa mzuri zaidi, jiongeze na wewe mwenyewe. Shekhe kwenye kitabu anasema al-adhhar, kauli iliyokuwa wazi zaidi, annahu tahirun, kwamba manyoya ya mbwa ni nini? Ni tohara. Lakini unajua kwamba kuna wengine maana wamekwenda kinyume chake. Walam tathbitu najasatuhu, na hakuna dalili iliyothibitisha unajisi wa manyoya ya mbwa. Tuko pamoja mpaka hapo? Haya, tathhirul badan. Sasa tunakuja kutoharisha kiwiliwili. Kiwiliwili tushataja, Sheikh kataja mambo ya najisi, kataja kuanzia namba 1 mpaka 13 najisi. Sasa anakuja jinsi ya kutoharisha kitu kisha najisika, sasa kinatakiwa kitoharishe. Chachoharishwa vipi? Tumeona kwa upande wa chakula kilichokuwa jamid, utoharishwaji wake ni kutoa ile sehemu pamoja na sehemu za pembezoni mwake, inakuwa kilichobakia kishafanyaje? Kisha toharika. Tathhirul badan, sasa kutoharisha mwili. Kiwiliwili kimeingia najisi, kinatakiwa kitoharishwe. Chatoharishwa vipi? Wathaubi, na nguo ikiingia najisi yatoharishwa vipi? Anasema athaubu wal badan, nguo na kiwiliwili, idha asabathuma najasatu, zitakapoingia vitu hivyo najisi, yajibu ghasluhuma, inawajibika kuvikosha viwili hivyo, kiwiliwili na nguo, bilmai, yavikoshwe kwa maji.
Tena vikoshwe hata tazula anhuma, mpaka iondoke kutoka kwa kwenye vitu vili hivyo, ile najisi iondoke. In kanati muriiyatin au mariiyatun, lakini pale ikiwa najisi yenyewe mariia ni najisi yenye kuonekana. Ikiwa najisi iliyoingia kwenye nguo au kwenye kiwiliwili ni najisi yenye kuonekanwa, basi inawajibika ukoshe kwa maji mpaka ile najisi ifanyeje? Iondoke, iwe huioni tena. Yani kama nini? Kadami, najisi ambayo muriia yenye kuonekana kama damu. Damu kawaida ikiingia pahala waiona, basi kusafisha kwake usafishe mpaka pale pahala ile damu, kama ni kwenye kiwiliwili iwe vipi, haionekani tena, ndio ishaondoka. Au kama ni kwenye nguo ukoshe mpaka ile damu kwenye nguo ifanyeje? Iondoke. Lakini kwenye nguo kawaida ya damu haiondoki, inabakia na doa, Doa halina tatizo. Fa in bakiya ba'da al-ghusli, anasema ikitokea pamebakia baada ya kukosha atharun, kabakia doa, athari. Ndio kama damu imeingia kwenye nguo umekosha, lakini pamebakia na athari, yani doa ambalo yashuku zawaluhu, inakuwa ni mashaka kuliondoa, ni haliondoki. Fahuwa maafuun anhu, basi doa hilo, athari hiyo, maafuun anhu, inasamehewa. Fahuwa maafuun anhu, itasamehewa najisi athari hiyo. Fa in lam takun mur'iya, ikiwa najisi yenyewe si yenye kuonekanwa, kalbauli, kama mkojo. Mkojo kawaida ukiingia kwenye nguo huoni, labda shehe huo mkojo umekojolewa debe nzima ndio utaona pameroa, lakini pia na hivyo kuona kwake huoni, utaona pameroa tu, lakini huwezi kuona kusema kweli, hauonekani, utaona pameroa. Sasa hata kama pameroa ukitaka ukoshe, ndio ile ile, hata ukikosha ni kuroanisha, huwezi kujua kwamba imeondoka au haijaondoka. Ile damu utajua kwamba sasa ishatoka, ila limbakia doa. Sasa fa in lam takun mariiya, ikiwa si yenye kuonekanwa, kalbauli, kama najisi ya mkojo, fa innahu yaktafi, hakika inatosheleza, bighuslihi, kukosha kwake, walau maratan wahida, hata mara moja tu ukoshe pale ishatosheleza, ikiwa si najisi yenye kuonekana. Ama yenye kuonekana ukoshe mpaka iondoke. Ama ikiwa najisi yenyewe yenye kuonekana ni miongoni mwa najisi ambazo kawaida zinaacha athari, basi lile athari, ile doa lile linakuwa halina tatizo. Alimradi ukishakosha, ushapitisha maji, sasa kuna athari inabakia, ni doa lina tabu kutoka, hilo halikeri tena, nguo inakuwa imesafika. Lakini kama si yenye doa, ukoshe mpaka ile athari iondoke, ikiwa ni ile yenye kuonekana. Si yenye kuonekana unakosha tu, inatosha japo kwa maji mara moja. Sema yaktafi, fa innahu yaktafi, inatosheleza bighuslihi, kuikosha nasa hiyo, walau maratan wahida, japo kwa mara moja. Ushahidi ni nini? Fa an Asmaa binti Abi Bakari, kutoka kwa Asma binti Abi Bakar radhiallahu anhuma qalat, amesema jaat imra'atun, alikuja mwanamke mmoja, ila nabii sallallahu alaihi wasallam, mpaka kwa mtume rehema na amani juu yake. Faqalat, akasema huyu mama kumwambia mtume, ihdana, akamwambia mmoja wetu sisi wanawake, yusibu thaubaha, huingia nguo yake, min damil haidhi, huingia damu ya hedhi. Sasa twafanyaje? Mmoja wetu, ihdana, mmoja wetu, yusibu thaubaha, hupata nguo yake, min damil haidhi, hupata damu ya hedhi. Kaifa tasnau bihi, vipi aifanye vipi damu hiyo iliyoingia kwenye nguo? Faqala, mtume akasema, tahutuhu, kwanza ni kuifuta. Tahutuhu, ifute kwanza ile damu, ipanguse yani. Thumma, kisha ukishaifuta, takrudhuhu bilmai, utaikosha kwa maji. Thumma takrudhuhu bilma, kisha utaikosha kwa maji. Thumma tandahuhu, kisha utaisuuza. Kosha kwa maji, baadaye unasuuza tena pale pahala, hiyo tayari. Thumma tusalli fihi, kisha utasalia nguo yako itakuwa tayari inafaa kusalia. Kwa hiyo hadithi hii inatuonyesha ushahidi kwamba damu ikiingia kwenye nguo inatakiwa ikoshwe kwa maji mpaka iondoke athari yake. Ikiwa itakuwa na doa litabakia, halileti madhara.
Hadithi hii muttafaqun alaihi, wameafikiana Bukhari na Muslim.